إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، اتقوا ربكم أيها الناس، واعلموا أن من اتقى الله سبحانه وتعالى وحفظ حدوده سبحانه وتعالى حفظه الله سبحانه وتعالى ورعاه. يقول ربنا سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtambue ya kwamba yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na akahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, akahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyachunga yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humhifadhi, waraahu, kadhalika humchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala humjalia kwake yeye katika mambo yake wepesi, mambo yake yatakuwa na taisir, mambo yake yatakuwa na tashil, yatakuwa na wepesi utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala daa ibadahu almu'minin, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waja wake waumini. Allah subhanahu wa ta'ala daa ibadahu almu'minin, amewaita Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waumini ila imtithali awamirihi, katika kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahihi, na kujiweka mbali na kujitenga na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, walwuqufi inda hududihi subhanahu wa ta'ala, na kusimama katika mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, kusimama katika ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa waja wake, wasivuke mipaka hiyo. Ibadallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wao waja wake waumini, awsahum, amewahusia wao waja wake waumini ila ittiba'i sabilihi subhanahu wa ta'ala, katika kufuata njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, biqawlihi, wa qawli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun.
Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu mimi iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijinjia, fatafarraqa bikum an sabilihi, vikakutofautisheni na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hilo ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anakuhusieni ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala shara'a li'ibadihi almu'minin dinan qawiman la iwijaja fihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharia kwa waja wake waumini, sharia ya dini iliyosimama sawa sawa, la iwijaja fihi, hakuna kupinda pinda ndani yake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala shara'a li'ibadihi almu'minin sabilan mustaqiman la tazallala fihi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharia kwa waja wake waumini wafuate njia iliyonyooka, la zalala fihi, hakuna kuteleza ndani ya njia hiyo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wao waja wake washikamane na njia hiyo, washikamane na njia yake iliyonyooka. Wa arshadahum lima yus'iduhum, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza wao na amewapa miongozo wao katika yale ambayo yatawapa wao furaha fi dunya wal akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala daahum, amewaita wao Allah subhanahu wa ta'ala lima yuhyihim, katika yale ambayo yatakayowaletea wao uhai katika maisha yao ya kidunia, kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala rabbuna subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala, mjibuni Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mumuitikie Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuiteni katika yale ambayo yanayokupeni nyinyi uhai wa nyoyo zenu, katika yale ambayo yanayokupeni uhai wa maisha yenu kuwa ni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Qatada rahimahullah ta'ala, anasema Qatada rahimahullah ta'ala, maana na tafsiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha da'akum lima yuhyikum, pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuiteni na mtume wake alayhi salatu wasalam atakapokuiteni katika yale ambayo yanayokupeni nyinyi uhai, wa huwa alquran, nayo ni Quran. Pindi anapokuiteni kuifuata Quran, lianna fil Qur'ani hayatun, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna maisha, na ndani ya Qur'ani kuna najatun, kuna kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waakada dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hilo amelitilia msisitizo Rasul alayhi salatu wassalam biwasiyatihi alqayyima, wa wasia wake uliokuwa qayyima, aljami'a min jawami'i kalamihi alayhi salatu wassalam, wasia wake wenye kukusanya katika jumla ya maneno yake Rasul alayhi salatu wassalam, haithu qala li Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, pale Rasul alayhi salatu wassalam aliposema kumwambia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, kwa hakika mimi ninakufundisha wewe maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah yuko mbele yako. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na pindi utakapotaka msaada basi mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata, natambua hakika umma huu, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, lau utaungana na lau utakusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, lam yanfa'uka illa bi shay'in, hawatoweza kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile kitu ambacho qad katabahu Allahu lak, Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha kuandikia. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, na ikiwa wataungana na kukusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadurruka illa bi shay'in, hawatoweza kukudhuru wewe isipokuwa kwa kile kitu ambacho qad katabahu Allahu alayka, Katika kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika dhidi yako. Ibadallah, Rasul alayhi salatu wasalam anamfundisha Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma amrun muhimun jidda, jambo la muhimu sana, jambo la kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wasalam, ihfadhi Allah yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadh awamir Allah subhanahu wa ta'ala bimtithaliha, yahifadhi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanyia kazi pale alipokuamuru Allah subhanahu wa ta'ala, yatekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh nawahihi subhanahu wa ta'ala bijtinabiha, na hifadhi makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitenga mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh huquqahu subhanahu wa ta'ala, na zihifadhi haki za Allah subhanahu wa ta'ala bimaarifatiha wa adaiha, kwa kuzijua hizi ndizo haki za Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu, yatakikana nizitekeleze haki hizo, haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa adaiha, na kuzitekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh hudud Allah subhanahu wa ta'ala, na ihifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchorea mstari ya kwamba hautakikani kuvuka katika mipaka hiyo, ihifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa suwaru hifdhu al-abdi li rabbih subhanahu wa ta'ala kathira wa adida, na sura na namna za mja kumhifadhi Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ziko nyingi. Wa minha wa min ahammiha, na miongoni mwazo na miongoni mwa ile ambayo kwamba ni muhimu zaidi katika namna ya mja kumhifadhi Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, hifdhu salawati al-khams, ni kuzihifadhi sala tano, ni kuzihifadhi sala tano. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta. Anasema Allah subhanahu, hafidhu ala salawati, zihifadhini sala, wa salati al-wusta, na ihifadhini sala ya alasiri, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhalilin, mkiwa ni madhalili, khashi'in, mkiwa ni wanyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala imtadaha ibadahu almu'minin, amewasifu waja wake waumini wanaotekeleza ibada hii adhima, ibada ya as-sala. Faqala subhanahu wa ta'ala, walladhina hum ala salawatihim hafidhun, na wale ambao ala salatihim hafidhun, juu ya swala zao ni wenye kuzihifadhi, basi hao wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na katika namna ya kuhifadhi sala ni kutekeleza sala biwaqtiha, katika wakati wake, ni kuzitekeleza ibada za sala biawqatiha, katika nyakati zake, watabkiru laha, kadhalika kuharakia kuielekea ibada ya sala. Hii ni katika namna ya kuhifadhi sala, namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam at-Tabarani rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Ibn Hibban al-Busti rahimahullah ta'ala, yaqulu alayhi salatu wassalam, man hafadha alayha, yoyote atakayehifadhi sala, man hafadha alaiha ay man hafadha ala sala, yule yoyote atakayehifadhi sala kwa kuitekeleza ndani ya muda wake na kuchunga arkani zake na kuchunga wajibati zake na kuchunga sunani zake, akazitekeleza kama amara Allah subhana, kama vile ambavyo alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyofundisha Rasul alayhi salatu wasalam, yule yote ambaye atakayehifadhi ibada ya sala, kanat lahu nura, itakuwa hiyo sala kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru. Hiyo sala aliyohifadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni nur, kanat lahu nuran, itakuwa kwake yeye ni nur, wa burhanan, na sala itakuwa ni hoja kwake itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa najatan ila yaumi alqiyama, na itakuwa hiyo sala kwake yeye ni uokovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, kadhalika Rasul alayhi salatu wasalam akataja na upande wa pili yule ambaye asiyehifadhi ibada ya swala. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule asiyehifadhi ibada ya swala, asiyehifadhi ibada ya swala, lam yakun lahu nur, hatakuwa na yeye na nur, hatakuwa na nuru kwake yeye. Kadhalika lam yakun lahu burhan, Hiyo sala haitakuwa ni hoja kwake yeye itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun lahu najaa, na hapatakuwa na uokovu kwake yeye, hataokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Wa kana يوم القيامة, na mtu huyu atakuwa siku ya kiyama maa Fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf, atakuwa pamoja na watu watatu au watu wanne katika baadhi ya riwaya. Rasul alayhi salatu wasalam ametaja yule ambaye kwamba asiyehifadhi ibada ya sala, mtu huyu ibada hiyo haitakuwa nuru kwake, kadhalika haitakuwa ni hoja itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika hataokoka mtu huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtu huyo atakuwa maa Fir'auna, atakuwa pamoja na Fir'aun na maovu yake aliyoyafanya, atakuwa naye fi nar, atakuwa naye katika moto, waliyadhu billah. Kadhalika atakuwa pamoja na Qarun, katika baadhi ya riwaya atakuwa pamoja na Qarun na maovu aliyoyafanya, atakuwa naye fi nar, waliyadhu billah. Kadhalika atakuwa pamoja na Haman ambaye alikuwa waziri wa Fir'aun, watakuwa wote katika moto, waliyadhu billah. Kadhalika atakuwa pamoja na Ubay ibn Khalaf ambaye alikuwa ni adui wa Rasulillah, aliyekuwa adui wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na Rasul alayhi salatu wasalam akamuua yeye yauma Hudaybiyah, yauma Uhud, katika ile siku ya Uhud Rasul alayhi salatu wasalam alimuua Ubay ibn Ka'b. Yeye huyu ambaye ameiacha ibada ya sala anahukumiwa na yeye kama vile ambavyo alivyofanyiwa Ubay ibn Ka'b, kama vile ambavyo alikuwa adui Ubay ibn Ka'b kwa Rasul alayhi salatu wasalam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii anaonyesha manzila makubwa ya ibada adhima, ibada ya sala, na yatakikana sisi tuzihifadhi ibada za sala kwa kuzitekeleza ndani ya muda wake, kwa kuzitekeleza ibada hizo kwa kuziwahisha pale ambapo inapohitajika kuwahishwa, basi tuziwahishe. Kadhalika tuchunge arkani zake, kadhalika tuchunge wajibati zake, kadhalika tuchunge katika sunani zake.